Mtazamaji wa Uhondo TV, ikiwa leo ni April 9, 2019, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Nipashe. JPM awaonya mawaziri walioteketeza viwanda. Sakata la CAG moto bungeni, habari zaidi ukurasa wa pili. Mbunge CCM ataka kusiwapo na uchaguzi wa uraisi, habari zaidi ukurasa wa 6. Mfumuko wa bei wazidi kupaa, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Na moja kwa moja kuangazia katika gazeti la Mwananchi, JPM jeshi lipewe miradi ya dharura, wapinzani walilia mikutano tume huru, habari zaidi ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Mume mke wajiua kwa kuuguza mtoto muda mrefu, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. Wabunge wahoji kuhusu uwekezaji wataka TIC ipewe mamlaka. Shahidi aeleza ulivyozikwa mwili na ulivyofumuliwa, habari zaidi ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Na kunako katika gazeti la Fahari Yetu, watakaoandamana watapigwa watachakaa, RPC Muroto, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Magufuli, jeshi letu halijawahi kushindwa, habari zaidi ukurasa wa 4. Lusinde, tusifanye uchaguzi wa urais 2020, Magufuli anatosha, amesema ufanyike uchaguzi wa wabunge na madiwani tu, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi katika gazeti hili la Fahari Yetu. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, tutumie majeshi kwa kazi zenye kasi, JPM, habari zaidi ukurasa wa 4. Siku za mifuko ya plastiki zinahesabika, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Atakayeandamana atachakazwa, Kamanda Muroto, ukurasa wa 5 utapata habari zaidi. Aweso amlipua Mnyika kutotembelea jimbo lake, ukurasa wa 5 utapata habari zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mahakama yazidi kuingia mtegoni, habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na kunako katika gazeti la Majira, polisi tutawapiga hadi watachakaa, habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Waziri Mpina azindua mafunzo kwa wafugaji, ukurasa wa 11 utapata habari zaidi. Nchi zatakiwa kukabiliana na fedha haramu, ukurasa wa 10 utapata habari zaidi. Tanzania yafanya vizuri katika ushiriki wa mwanamke, ukurasa wa 16 utapata habari zaidi katika gazeti hili la Majira. Magufuli ayatumia salamu mashirika yasiyolipa gawio, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Mnyika ahoji kuhusu ripoti ya CAG bungeni, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Afungwa miaka 60 kwa kubaka watoto wawili, habari zaidi ukurasa wa 10. Iringa washauriwa kujitolea kwa maendeleo ya wananchi, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira. Na kunako katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kishindo cha CAG leo, habari ukurasa wa 4. Polisi wawashikilia vigogo Chadema, ukurasa wa 3 utapata habari zaidi. John Heche adai CCM wanataka kumhonga uwaziri, habari zaidi ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wapinzani washtukia hesabu za msajili, habari zaidi ukurasa wa 2. Mnyika amuumbua waziri wa maji, habari zaidi ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu ndilo ambalo lanifikisha tamati katika ukurasa wa mbele, na nikigeuza katika ukurasa wa nyuma katika magazeti ambayo yamejili siku hii ya leo ya April 9, 2019. Na nikianza na gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma kabisa, Mazembe Simba marefa kimenuka, Yanga Makambo wazidi kukimbiza, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Na kunako katika gazeti la Mwananchi kurasa zake za nyuma kabisa, Makambo aipeleka Lion shimoni, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Yanga Azam haijawahi tokea, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwananchi utapata habari zaidi. Na katika gazeti la Fahari Yetu kurasa zake za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo, Real Madrid yakaribia kumnasa Hazard, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Fahari Yetu kurasa zake za kimichezo. Makambo ayua Lion. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo. Waziri mkuu atembelea kambi ya Serengeti Boys awapa neno, Twiga Stars kufa na kupona leo. Yanga yazinduka yaipiga Lion 2-0. Habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Jamvi la Habari, kurasa zake za kimichezo. Na katika gazeti la Majira kurasa zake za kimichezo, Yanga yazoa pointi 3 kwa Lion, Twiga Stars dimbani DRC. Habari zaidi ukurasa wa 23. Tanasha kujikita kwenye muziki, ukurasa wa 22 utapata habari zaidi. Na kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wake wa nyuma kabisa kurasa za kimichezo, Yanga ni utaratibu tu, ukurasa wa 19 utapata habari zaidi. Mbao FC ishuke TPL thubutu, ukurasa wa 19 utapata habari zaidi. Tottenham Man City vitani robo finali, ukurasa wa 18 utapata habari zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, kurasa zake za nyuma kabisa kurasa za kimichezo. Gazeti hili la Tanzania Daima linanifikisha tamati katika kurasa za mbele na nyuma katika magazeti yaliyojiri siku hii ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Usiache kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia. Mimi naitwa Fadhili Komba.